E bana, mwaka umeanza 2025 kwako sijui imekuwa vipi, ila kwa Simba Ulaya yeye ni furaha zaidi kwa sababu wanazungumza vyema zaidi kumfunga Mwarabu nje ndani. Inaweza ikawa ni sehemu ya rekodi ambazo wameziweka kwa siku za hivi usoni, kwa vile vizazi vya 2000 ambavyo havijui historia ya nyuma ya wekundu wa Msimbazi Simba, hii imeandikwa wakiwa wanashuhudia kwa macho yao ya nyama kwenye runinga zao, na kwa wale ambao walisafiri kwenda kushuhudia mchezo huko Tunisia. Simba Ulaya tunataka kusikia kutoka kwake namna ambavyo wamewatizama wekundu wa Msimbazi Simba mwanzo wao wa michuano hii ya shirikisho barani Afrika, lakini hapo katika mchezo wao wa nne ametazama vipi, lakini mwelekeo anauonaje kuelekea hatua ya robo fainali, kupita nusu na hata kufika fainali kama ambavyo wengi wanazungumza. Simba Ulaya, mzee wa pasi mingi mingi, pasi milioni, hali yako ipoje kwa mwaka huu?
E bana, fresh fire moto mambo mokde danga cheshega wale wote. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu nikiwa kama balozi wa Grand Care Tanzania Limited. Niko fire, niko moto, namshukuru sana Mungu wangu sana sana sana, na hii ni interview yangu ya kwanza ya 2025 kuifanya na namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Bana, hakika.
Jana ni kama kawaida jana.
Jumapili pale
Jana kama kawaida baada ya Jumapili ile kutoka Cathedral Kagera, afu nikaja nikapiga Kristo Mfalme Singida,
ulikuwa Kagera, Kagera ukaenda Singida, jana umepiga Dar es Salaam Mburahati.
Dar es Salaam parokia Familia Takatifu. Nimetimiza miaka 12 na miezi 7 na Jumapili tatu bila kukosa hata Jumapili moja. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu wangu. Kama kawaida, jana tulianza na Isaya 60:1 mpaka 6. Somo la pili likawa Efeso 3:2 mpaka 3, 5 mpaka 6, afu tukamaliza Injili ya Mathayo. Injili ya Mathayo sura ya pili ya kwanza mpaka ya 12. Kwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele, namshukuru sana sana Mungu wangu kakaangu.
Kwenye hiyo miaka 12 uliotimiza na miezi kadhaa, wapo ambao hawakuwahi kusikia wala kushuhudia mnyama akimfunga Mwarabu nje ndani. Furaha yako ilikuwa vipi mara baada ya kuyaona matokeo? Scoreboard inasoma 1-0.
Awali ya yote kwanza naendelea tena tena na tena na tena kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, namshukuru sana Mungu wangu. Namshukuru sana Mungu wangu, na nimeamini dunia inapokwendea kuwa uyaone. Mwarabu, nachotaka kuambia wana Simba wenzangu, tangu Simba Sports imeanzishwa hatujawahi kumfunga Mwarabu nje ndani. Kwa kweli hili namshukuru sana Mungu wangu, na wako walikuwa wanatubeza tena, wengine nimeona walikuwa wanauza nguo jana, walikuwa wanauza nguo nguo hizi za kuvaa watu, walikuwa mmoja jana walikuwa wanauza nguo, kuna sikumbuki, si ndio hapo nikamkuta kuna mmoja wao sasa alivaa lile kofia kama la Misi Misondo lile,
Walikuwa wanauza nguo? Nguo zipi? Pale kwa Clement. Yule Ally Kamwe.
ndio anamuita Ally Kamwe.
Eh.
Nilimshuhudia akiongea kwamba Simba Sports alisema kwa maneno, kwa vile sisi watoto wa mjini tunaelewa, akasema alama zetu mwisho 9, akijua 9 tunazohesabia sisi za hapa Lupaso. Goma likaja Kibidu.
Oh.
Usiku na mwana jamaa kavaa medali.
Kumbe alivaa medali tena usiku huyo.
Kuna mwingine sasa yani wakawa kama ni watu ambao wanawehuka. Lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nawashukuru sana wana Simba, namshukuru sana sana mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo kwa usajili aliofanya. Nimeridhika, nimefurahi mno, nimefurahi sana usajili ambao wana Simba ndio tulikuwa tunautaka, na slogan yetu ya ubaya ubwela sasa imeshamiri. Na anachotaka kuambia wana Simba wenzangu wote wakae waelewe kwamba Mungu, narudia tena, Mungu sio baba Jamii, Mungu sio baba Jamii, Mungu sio baba Ayman, wala Mungu sio baba Aziza. Mungu ni wetu sote. Mungu ametuona kwa kweli, namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Mungu sio baba Jamii, Mungu sio baba Aziza, Mungu sio baba Ayman. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi. Mwenyezi Mungu ametuonyesha kwamba ukimweka Mungu mbele lolote linawezekana, na hii yote imechagiza kwa timu zetu hasa za Tanzania. Mimi naona mama ana kismati sana, mama yetu Samia Hassan Suluhu. Haya yanofanyika na mwenye nguvu anaotia kuhusu football. Yaani mama akawa kipenzi sana cha Watanzania, yani anatupenda sisi Watanzania mpaka tunakuwa tunafurahi sana. Kwa mfano nilipata bahati ya kumuona mzee wetu Azim Dewji ana miaka 30 hajawahi kutembea na timu kwa maelezo yake. Na mimi kumkumbu naye katika wafadhili wetu wa zamani zamani alikuwa Azim Dewji. Amesafiri kwenda Tunis, mzee wa Simba Tela, mzee Azim Dewji mwekezaji wetu aliendelea kuleta support, na bila kumsahau mwenyekiti wetu wa wanachama Murtaza Mangungu. Nilimuona yuko Cabo Delgado alikuwa anapambana kwa kweli, maana nilimuona mwenyekiti wangu alikwenda ile kikomando kivipi, kama wala tuleta mambo ya ajabu ajabu kutali naye apelekeza moto vile vile, lakini Wakaogopa. Na isitoshe bado alipomwona CEO wetu Madame Zubi pale ndo akaona kabisa hii hatari.
Maua umeyapeleka kwenye uongozi, lakini turudi uwanjani. 90 dakika, Jean Charles Ahoua anaandika bao la kwanza, bao ambalo linaihakikishia Simba alama tatu kwa namna ambavyo Simba imecheza mchezo wake kwa Fadlu Davids, lakini kikosi ambacho kilikuwa uwanjani umekitazamaje?
Nimefarijika nikiangalia golini, tulianza na kocha wetu Fadlu Guardiola Mwembamba, golini alianza na Musa Kamara Wajina, unajua majina ya Musa Kuna kina Moses, kuna Musa, kuna wakina Kwani Musa, wakina Lateboni, Majina ya Musa si mchezo mchezo, ndio alikuwa goalkeeper pale golini, alikuwa golini, ana vitu vyote nafikiri unaona, ana ball balance, ana ball strong, ana ball food, ana ball brain, ana ball bien, ana vitu vyote, ball look, nini, ball jump, ana vitu vyote ile Musa Kamara.
Musa, Moses kama Moses. Hatari. Yana baraka zote. Hata ball food.
Fullback shavu la kulia ndio alikuwa Baba Esther, show me the way.
Show me the way, yeah.
Namba 3 hapa aka AK 15.
Shabalala.
Mohamed Hussein Shabalala captain.
Zimbwe Junior.
Fullback 4 double center 4 na 5 alicheza Hamza na Chemalon Fondo.
Shemalon
Chemalon Fondo Shoko Mzoba mashine. 6 pale
Ngoma Fabre.
Mbona unapunguza mahesabu yangu? Mimi nilivyoona 6 pale alicheza mwanasheria.
Yusuf.
Wakili msomi.
Yusuf Ali Kagoma.
Ndio alikwenda dimba kate. Yaani lile ule utumbo ulikuwa uko mpana. Winga kulia kule ndio alikwenda B2 bomba Kibu Denis.
Hatari.
Namba 8 alikwenda Fabrice Luamba Ngoma Terminal 3.
Nani
Namba 9 alikwenda Ateba Ron Mese.
Kumi yake?
10 ndo alikwenda John Charles Ahoua.
Jean Ahoua.
Wanaita nini ile? Wanaita nini ile kwenye gari ile?
Engine.
Cylinder head machine. Cylinder head machine. John Charles Ahoua.
Cylinder Kaka, ulishawahi kufanya kazi za
head machine. Hapana, akili mingi na Google na nini unakutana 11 hapa ndo alikuwa na drrrr mashine.
unapata. Mashine.
Area Mpanzu.
Kwa hiyo kuna cylinder mashine, Mashine.
Drrrr mashine. Huku nyuma tuna Shoko Mzoba mashine, Chefon Marone. Hiyo Simba.
Kwa hiyo Simba ina mashine mashine sana.
Na kwa kweli nachomshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kama kawaida ngoma ikatoka Cameroon, ikatua Cameroon, ikaja Cote d'Ivoire, ikatuliza, ngoma ikaondoka.
Hayo mataifa Sasa. Mataifa kwa mataifa.
Cameroon nikimaanisha kwamba na Chefon Malone, Shoko Mzoba mashine.
Malone, Mashine.
Akaipiga, ikaenda kukutana na Ateba Ron Messi, yani ana Ron Rum, ana Ron Ateba Medeba.
Ana Lionel Messi. Kaka.
Tulioletewa na Samuel Eto'o Fils.
Samuel Eto'o tena anahusika hapo kaka.
Ndo katuletea Ateba. Ilipokwenda kwa Ateba akapiga kanzu kwa watu wawili.
Bana, kati kati pale Mwanaume.
Kabla hajatua. Republic of Cote d'Ivoire. John Ahoua.
Charles Ahoua. Ivory Coast.
Cylinder head machine.
MVP. Simba Ulaya huyo.
Hawaamini macho yao. Ndio Simba Sports nilikuwa naitaka mimi, ubaya ubwela ndio wapa. Wana Simba tumefly na tunaendelea kufly.
Sasa ubaya ubwela, Ubaya ubwela unasomeka kwa Waarabu au ni ligi kuu huku tu?
tunaendelea kuenjoy. Yoyote. Kwanza nataka niwaambie wana Simba wenzangu, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu wetu. Watu wanaficha ficha. Simba Sports ndio tunaongoza ligi kuanzia 24 mpaka 25.
Yaani Mm.
Hiyo timu ya wanaume. Simba ya kiume. Simba ya kike tunaongoza ligi 24 25. Lakini wale wachambuzi wale Kanyela Mumu wale ili waliongei. Na wanashindwa kuliongelea wakijua kwamba quality ya Simba Sports sasa hivi si mchezo mchezo. Tulisimamia slogan yetu ya ubaya Ilisimama pale pale ubaya Hatukuyumba, hatukutetereka tukiwa na semaji letu la CAF.
ubwela. ubwela. Lakini naomba nikukatishe Simba Ulaya. Kumekuwa kuna minong'ono ya Simba kwa Simba hivi sasa, ni kama inaonekana sasa mvutano ni kwa mashabiki wa Simba na mashabiki Simba wa Simba wenyewe kwa wenyewe. Wengi wanaona kwamba wapo waliokuwa baadhi wanaona Simba haina nafasi ya kupita kwenda robo fainali. Wapo ambao waliamini kuona Simba inaweza kupita hatua ya robo fainali. Wapo ambao bado wanaamini kwa hizi alama 9 ambazo mnyama anazo bado anayo kazi ya kufanya kujihakikishia kwenda hatua ya robo fainali. Wewe nini ambacho unakiona kwenye hayo mazungumzo ya familia moja inayozungumza lugha mbili tofauti?
Kwanza kabisa nataka niwaambie washiriki ibada. Washiriki Ibada.
ibada.
Kama kuna wanasimba Waislamu wajitahidi sana kwenda kwenye ibada. Sisi Wakristo tujitahidi sana kwenda kwenye ibada. Mwongozo Mungu anakuonyesha mbele ya safari. Yaani mbele ya safari unakuwa unauona. Kama mimi hapa mzee wa mipasi milioni naona Simba yangu tayari inogile.
Iko vizuri.
Sina tena kujaji ni jaji nini. Wewe kaka si masiala. Usajili aliofanya Mohamed Dewji Mo si masiala masiala, usajili wa ma B B B B B kweli kweli. Timu yetu ya Simba Sports ina vitu vyote. Tuache tu kuchukulia chukulia kama wanavyochukulia chukulia mazoea mazoea tu. Kwanza angalia ile quality ya wachezaji wetu na quality ya mwalimu wetu na technical bench kwa ujumla. Fadlu David Guardiola mwembamba jinsi alivyo. Unajua mimi kila mtu siwezi kumpangia.
Na huwezi kumpangia.
Sikampangia kila mtu na maoni yake.
Maoni yake.
Na ndio maana mimi narudia tena kuambia wana Simba zangu. Mimi Simba inapokwenda nakwenda nasafiri mkoa wa aina yoyote. Nasafiri kwa hela zangu mwenyewe. Umeelewa? Sisafiri kwa hela ya kiongozi wala ya mtu yoyote. Nasafiri kwa hela zangu mwenyewe. Kwa hiyo nakuwa na uchungu na timu yangu, najua ilipotoka wapi, inakwenda wapi. Tofauti naweza kumkuta shabiki mwingine, kweli siwezi kuwadharau kivile. Au wengine utakuta hata kwenye mechi za Simba hawaji, maskini ya Mungu. Hata ile ya Simba tu ya kawaida ambayo sasa hivi tuko KMC pale. Hawaji hata kuangalia timu.
Hajawahi kutoa hata 10,000 yake kuja uwanjani.
Yaani na wanajua hawajui kwamba unapotoa 1000 2000 unaichangia timu yako. So unakaa tu wewe kila dakika wewe Simba ikifunga basi wewe mtu unaponda tu, unaponda, unaponda.
Nimeliona andiko la Edo Kumwembe kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba mnyama amepiga goli zuri, goli la kideo, lakini amenyimwa penalty ya dhahiri shairi. Unaona vile ambavyo watu hutazama mpira kwa jicho la mpira na wanazungumza lugha ya mpira. Eneo hilo la wachambuzi wapo wana Simba ambao wanalilaumu, kuna wana Simba wanalikubali kwa maana ya kile ambacho kinafanyika na kazi ambayo inafanywa na wachambuzi. Wewe kwako unaungana naye kwa asilimia ngapi?
Katika baadhi ya wachambuzi ambayo nawaelewaga, mimi nisiwe mnafiki. Mchambuzi ambaye ananifurahisha sana yule anamuita Bini Kazumari, sio?
Jemedari Said.
Jemedari Said.
Jemedari.
Huwa namuelewaga, mimi nisiwe mnafiki wala nini. Japo najua kabisa yeye utopolo, najua yule utopolo.
Kwa nini mnamweka kwenye utopolo?
Tunamjua na ni mwanachama utopolo, lakini yule pia anajua jinsi ya kuchambua na kweli ni mtu wa football na akaucheza. Mchambuzi wangu namba 2 mimi nakwenda kwa udogo huyu wa Tununu Tumbombo huyu. Anaitwa nani?
Ambangile.
Tununu Tumbombo Ambangile Wajakyusa Mnyakyusa huyu. Wakina Swede hao. Yule anachambua, anakuelewesha hata kama uelewi unaelewa. Alafu Hata huyu uliomtaja Naye kuna wakati japo Arsenal mwenzangu, kuna wakati naye anaenda vizuri, kuna wakati anakuwa
Walimu ndani yake. Edo Kumwembe. Unachokifurahia kwa Jemedari ni kipi hasa?
Kuna wakati akiamua kusema mimi kweli anasema mimi kweli, lakini kuna wakati mwingine sio anakuwa sio yuko vipi. Anakuwa sio yuko vipi. Na ndio yeye nafikiri ndio mchambuzi pekee kaliongelea hii penalty. Lakini wengine wote waongelee. Wako wengine wanasema oh, Simba amecheza na timu dhaifu, eti yaani mchambuzi kabisa na akili yake timamu na watu wanamwamini kabisa. Anafikia hatua baada ya kuchambua football anakuambia Simba amecheza na timu dhaifu. Timu dhaifu, peleka timu yako wewe basi kacheze na wale kama unaona masiala masiala tu kwamba yeye itakiwa kwanza ipongeze Simba, ishukuru Simba inazidi kuletea heshima nchi. Wewe unakaa tu umekurupuka, wewe Simba imecheza na timu dhaifu, dhaifu ya wapi? Mnyonge mnyongeni haki yetu mtupe jamani. Hii Simba hii imebadilika, imebadilika mno. Simba hii inapiga sana mpira wa kutosheleza. Kama ukiangalia jana pira tuliopiga kama sava.
Pasi ngapi?
Jana tulipiga pira kama sava. Pira kama sava, pasi ça va bien. Yaani ndo
Comment ça va? Pasi ça va bien.
ça va bien ndo jana ilivyokuwa tulienjoy
Yaani kwa sababu Warabuni Kifaransa kinapanda, kwa hiyo mkawapelekea comment ça va.
Hata wale waliosababisha mpaka goli linakuja kupatikana. Cameroon France.
France wale.
Ikaenda ikadondoka kwa ilivyotoka kwa
Ilivyotoka kwa Ateba
ikaenda kwa nini Cameroon fullback wetu double center Chef
Che Malone Fondoh, Che Malone Fondoh.
Bonjour comment ça va?
Comment ça va?
Akapeleka tena ça va bien.
Ikatua kwa Ateba.
Ateba. Ça va bien. Ikaja kwa John Chelsea wa Cote d'Ivoire. Wale nao bonjour comment ça va?
Messi
Yaani ndio maana kwambia jana ilikuwa pira comment ça va?
Wote hao, ndani. Ça va bien.
Pasi ça va bien. Na kwa mara ya kwanza jana tutaka kuambia wana Simba zangu. Kwa mara ya kwanza jana tumepiga pasi 199,800,000.
Milioni mia, mbona chache kaka?
Kumbe mmepiga milioni 100 tu.
Pasi milioni ile kwenda bilioni ngapi? Kwenda bilioni 1 wanahitaji. Maana mimi nishaanza kama kuzeeka zeeka.
Hiyo sasa ni milioni 900, kama kwenda bilioni 1 ni milioni 900.
Yaani ilipita kwenye kwa hesabu zangu kwa karatasi nimeacha.
Milioni 100.
Nilikuwa napiga piga kwenye 900, milioni 900 ilishapita.
Ishapita.
Ilikwenda
Kwa hiyo ni milioni 999.
Kitu yani ilikuwa imekimbilia yani.